Taanza na kipindi cha kwanza, nini maana ya zaka na madhara ya kutokutoa zaka na faida za kutoa zaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutaanzia katika maana ya zaka. Bwana Yesu apewe sifa. Zaka ni 10% ya mapato mtu ambaye anayapata. 10% kwa Kiingereza wanaita 10%. Utakuta hata huko kwenye mataifani kunakuwa na wafanya biashara wanasema kwamba wanataka 10%. 10% ni sehemu 10 ya mapato ambayo mtu anayapata. Kwa hiyo zaka au fungu la 10 ni sehemu ya mapato apatayo mtu katika biashara yake au kazi yake au mifugo au kazi za kilimo au hata zawadi. Chochote unachokipata na kinakuwa ni mapato yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama utapewa zawadi, ukafanya kazi ukapewa overtime, ukapata na mshahara, ukafanya biashara yako ukapata pesa, unatakiwa utoe asilimia ngapi? 10%. Mfano kwa mapato ya shilingi 20,000. 20,000, 10% ya 20,000 ni shilingi ngapi? 2,000. Kwa hiyo ukifanya biashara ukapata mapato ya shilingi 20,000, unatoa 10% ambayo ni 2,000, ambayo inaitwa 10%. Na kwa mtu anafanya biashara akapata 80,000, 10% yake itakuwa shilingi ngapi? Unafanya 80 mara 10 gawanya kwa 100. Kwa hiyo inakuwa ni 800 mara ngapi? Mara ngapi? 800 mara 10 inakuwa shilingi ngapi? 8,000. Ni 10%. Hiyo lazima uitoe. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ni zaka ya mtu ambaye anafanya shughuli zake za kawaida. Lakini kuna kipengele fulani nataka nisisitize kwa upande wa biashara. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapofanya biashara, katika faida tunayoipata ndio tunatoa zaka fungu la 10. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano, mtu ana mtaji wa shilingi milioni 1, akafanya biashara kwa muda wa wiki moja, akapata faida ya shilingi 200,000. Una mtaji wa shilingi milioni 1, ukafanya biashara ukapata faida ya shilingi 200,000 kwa wiki. Kwa hiyo zaka inayotolewa hapa sio milioni 1, ni shilingi ngapi? Tunadili na ile 200,000 ya faida. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo zaka katika biashara ni katika faida, sio katika mtaji. Kwa hiyo 10% ya 200,000 ni shilingi ngapi? Ni shilingi 20,000. Kwa hiyo unatoa hiyo pesa kwa wiki. Aidha ni faida ya wiki au ni faida ya mwezi. Kama hiyo ni faida ya mwezi, inakuwa pia ni zaka 20,000. Lakini kama Mungu amekupa neema, kila wiki unapata hiyo 200,000. Ina maana kwamba kwa mwezi umepata shilingi ngapi faida? 800,000. Sawa? 200,000 mara 4 ni ngapi? 2 mara 4 si 8. Kwa hiyo 200,000, 200,000, 200,000 ni 800,000. Kwa hiyo unatoa asilimia ngapi? 10. Ambayo ni shilingi ngapi? 80,000. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nilikuwa naweka angalizo katika biashara, tusitoe zaka ile ule mtaji. Ukitoa mtaji wote fungu la 10 utafilisika. Sawa? Utakuwa mufilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama hapo tumekwenda vizuri. Kwa mtu anayepata mshahara wa shilingi 500,000 kwa mwezi, 10% yake ya mshahara ni shilingi ngapi? 50,000. Kwa hiyo inabidi utoe 50,000 kila mwezi. Kila mwezi utoe kama fungu la ngapi? Fungu la 10 au 10%. Hiyo ni mali ya Mungu. Sawa, sio mali yako. Ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama usipotoa hiyo fungu la 10 ambayo ni mali ya Mungu, tuangalie madhara yake. Madhara ya kutokutoa zaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokutoa zaka kunapelekea kupata laana, kunapelekea kupata mikosi na balaa.
Mtu mmoja asomee kitabu cha Malaki 3 mstari wa 9. Malaki 3 mstari wa 9. Na mwingine atafungua Malaki 3 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12. Lakini tuanzie kwanza Malaki 3 mstari wa 9, tuone madhara ya kutokutoa zaka au kutokuwa mwaminifu katika kutoa zaka au fungu la 10.
Nitasoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Bwana Yesu apewe sifa. Nikianza kwenye mstari wa 8 anasema kwamba, nasema katika jina la Bwana. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tulipokuwa tukiwa tutoe zaka tunafanya nini? Tunakuwa tumemwibia nani? Mungu. Na tunalaaniwa. Tena anasema taifa hili lote. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini taifa lote linaweza kuwa ni wewe na nyumba yako. Utoe fungu la 10, umelaaniwa. Unapata mikosi, balaa, ukipata hela zako zinapukutika, sawa? Na katika mifuko iliyotoboka toboka. Kwa hiyo unakuta kwamba ufanye kazi, mara mtoto ana homa, mara umepata dharura, nenda kijijini. Ili mradi zile pesa zinapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kutokutoa zaka ni laana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kunakuwa na wadudu au wanyama ambao wanaharibu kazi yako, wanaharibu biashara yako, wanaharibu kazi yako. Unaweza ukafukuzwa kazi, biashara ikakushinda, ukawa ni mtu wa kuombaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Ukapewa fedha zikapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema kwamba taifa hili lote linalaaniwa. Kwa hiyo maana kwamba kwa nchi ambayo taifa alitoe zaka wanalaaniwa, unakuwa na mikosi na balaa. Kwa hiyo kutokutoa zaka kunapelekea kupata magonjwa, unaugua magonjwa ambayo hayaeleweki, unakuwa mufilisi. Unajua maana mufilisi? Unafilisika, unakuwa ni ombaomba, unapata hela lakini bado hela zinakwisha. Unapata mshahara labda 300,000 wewe na mwenzio. Ikifika tarehe 15 una pesa, unataka kuchukua advance. Lakini mwenzio ambaye anatoa zaka bado ana pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa yule aliyetoa zaka, fedha zake zinabarikiwa, zinaongezeka. Yaani nataka nizungumze lugha ambayo sijui kama mtanielewa. Zinaongezeka from nowhere. Maana yake nikisema from nowhere, zinaongezeka from nowhere. Maana yake nini? Kwa njia ambazo hujui. Kwa njia ambazo hujui, hela inaongezeka. Sawa? Ufilisiki. Huwezi kukopa. Bwana Yesu apewe sifa. Utakopesha wala utakopa. Nazungumza kitu ambacho nimekipractice, sawa? Nimekipractice karibu miaka mingapi? 30. Mimi natoa zaka fungu la 10 kwa uaminifu. Kama askofu alivyosema kwamba huyu bwana anatoa zaka, ni kweli anatoa zaka. Lakini sijui kama nimefikia kiwango kizuri cha kutoa. Lakini mimi huwa najiona sijafikia, lakini natoa zaka kwa sehemu yangu ambayo Mungu amenibariki. Bwana Yesu apewe sifa. Na usipotoa zaka utapata mapigo. Nimezungumza habari ya mufilisi, magonjwa ambayo hayaeleweki, unaibiwa, unakosa kazi, yani vitu vingi tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mpaka hapo nimezungumzia hasara za kutokutoa zaka, lakini kwa kuzungumza hivyo na kusii mwenzangu, kama uko mahali hapo, umtolee Mungu fungu la 10, kwa sababu usipotoa fungu la 10 unakuwa umefanya nini? Umemwibia Mungu. Umemwibia nani? Mungu. Zaka ni mali ya Mungu. Zaka ni mali ya nani? Ya Mungu. Sio zaka sio mali ya mwanadamu. Sema nitatoa zaka, mchungaji atakula zaka yangu. Ni kwamba ile zaka ni ya Mungu. Huko mbele tunakokwenda tutaona kwamba zaka ni